Kwa hiyo kiongozi wa chama cha kisiasa muungwana ni yule ambaye anayeona mapungufu yake kabla ya kuona mapungufu ya mwenzake. Kwa hiyo sisi tunawapongeza wenzetu kwa kujipanga na uchaguzi ule, na kimsingi tunawashukuru kwa kutupa changamoto na kutuonyesha mapungufu yetu na kujipanga na uchaguzi mkuu ujao, kwa sababu asilimia 38 ni chache sana. Lakini pia tupongeze katika asilimia hizo kwamba upinzani tumesimamisha asilimia 38, ni kwamba tuna ukosefu wa rasilimali fedha, ukosefu wa rasilimali watu, lakini kimsingi ni fedha, kwa sababu ukiwa na fedha unaweza ukaenda maeneo mengi ukafanikiwa kuweka wagombea wa nafasi mbalimbali. Nitoe mwito kwa wanasiasa wenzangu, tusitafute visingizio vya kushindwa. Visingizio vya kushindwa tunavyo wenyewe. Kama taarifa ya serikali inazungumza wazi kwamba upinzani nchi nzima umesimamisha asilimia 38.6, maana yake ni kwamba tumeshashindwa kabla ya uchaguzi wenyewe. Kwa hiyo matokeo yaliyotangazwa yasijenge hoja kwamba uchaguzi umevurugwa au uchaguzi urudiwe. Kwa hiyo tusitafute visingizio vya kuvuruga amani iliyopo, tusitafute visingizio vya kushindwa katika uchaguzi. Sisi kwa upande wetu kama chama tumeridhika na matokeo haya, kwa sababu katika mikoa 10 tuna wanachama 700 na kitu, wakati vijiji na vitongoji viko zaidi ya 12,000. Wajumbe peke yake wako 200,000. Alafu wewe usimamishe mikoa 10 tu tena kidogo kidogo, baada ya matokeo uje mbele ya waandishi uwaaminishe kwamba umeibiwa, uwaaminishe kwamba uchaguzi umevurugwa, wakati mwenyewe huna rasilimali watu ambao wamesimama katika nafasi hizo. Kwa mimi nitoe mwito kwa wanasiasa waache kutengeneza propaganda kuelekea uchaguzi mkuu. Twende tukajenge vyama, tuweze kuwa na vyama madhubuti ambavyo vitakwenda kushindana na Chama cha Mapinduzi, kuliko kuanza kutoa matamko ya kwamba uchaguzi ufutwe, matokeo haya sio halali, wakati katika nchi nzima una asilimia 38, tena ni vyama vyote, sio chama kimoja chenye asilimia 38. Yaani hiyo asilimia 38 NLD imo, vyama 18. Hiyo asilimia 38 NLD imo, Chadema imo, CUF imo, NCCR imo, TLP imo, Chausta imo, nani SAU imo, Demokrasia Makini imo. Hiyo asilimia 38 ni vyama 19. Utakwendaje mbele ya watu kusema kwamba uchaguzi huu matokeo yake yafutwe kwa sababu umevurugwa, wakati asilimia 38 mmechangia vyama 19, vyama 18? Kwa hiyo mimi naomba Watanzania wasiwasikilize watu wenye propaganda ambazo zinaashiria kwenda kupotosha umma kuhusu uchaguzi huu. TUMESHINDWA uchaguzi huu kabla ya uchaguzi wenyewe. Na waomba Watanzania, na hivyo vyama ambavyo vinasema uchaguzi ufutwe, vyenyewe katika usimamisha wagombea asilimia chini ya asilimia 3 ya asilimia 100. Leo unakujaje mbele ya waandishi wa habari kusema kwamba matokeo yafutwe ikiwa katika asilimia 100 wewe uko chini ya asilimia 3 katika kuweka wagombea katika uchaguzi huu? Kwa mimi kama kiongozi wa kisiasa nitoe mwito wanasiasa wasitumie upepo kwa ajili ya kuimarisha vyama vyao, bali twendeni tukajenge vyama, twende tukashindane uchaguzi ujao, tunaweza tukapata kuliko kuendelea kulumbana. Huu ni wakati sasa wa kwenda kufanya kazi, ni wakati wa kwenda kuwaacha wenzetu watekeleze sera ambazo wamewaahidi watu, na sisi tukiwa nyuma yao kwa ajili ya mapambano kuhakikisha kwamba walichoahidi wanakwenda kufanya.
Unalia kwamba unapigwa, kumbe hupigwi. Sasa utakapokuja kupigwa kweli, sasa inakuwa wanakuachia watu, unapata matatizo. Hiyo ndio matatizo yetu. Kwa hiyo hatukuwa na maandalizi yoyote kama tunavyotaka Watanzania watujue kutokana na midomo yetu. Hatukuwa na maandalizi mazuri. Hiyo ni ya kwanza. Sasa baada ya kuliangalia hilo, yako mazungumzo yanayozungumza habari ya mapungufu ambayo na mimi nimeyasikia. Ukiangalia nchi ambazo zimetuletea demokrasia katika hii nchi, Marekani na wapi, chaguzi zinapofanyika, huwezi kuona nchi nzima kama Tanzania eti viongozi wote walioko kwenye kata na majimbo na wilaya eti wanaimba wimbo mmoja na rais wa nchi. Hapana. Wako ambao watakwenda kinyume kwa matakwa yao, lakini wako watakaofanya vizuri. Na wale waliofanya vizuri ni wale ambao tumepata matokeo mazuri. Kwa hiyo kwa sisi, kwa ukubwa wa mambo yaliyotokea, tunaamini kwamba uchaguzi huu, sisi TLP sio limo, sisi uliowaona hapa, uchaguzi huu ulikuwa huru. Ulikuwa huru na ulikuwa haki wakati wowote, kuanzia wakati wa kampeni Hatukuona vurugu zozote, watu walifanya kampeni kwa amani, wamerudi majumbani kwao kwa amani, na tumefanya uchaguzi kwa amani. Tofauti ndogo ndogo zilizotokeza kama zimeonekana kwa ukubwa wake, tunaiomba serikali jitahidie kuzipunguza. Lakini ukweli ni kwamba pale tulipofika hatuwezi kuuchafua uchaguzi eti kwa sababu sisi hatukupata, kwa sababu hata TLP sikupata. Lakini nimeangalia, nimeona kwamba kazi imefanyika ya kuhakikisha kwamba demokrasia ya Tanzania na amani ya nchi inalindwa. Sasa mtu anaweza kuwa amepata matatizo, pengine alikuwa na mazingira ya kutaka kuchafua amani, na kazi ya serikali ni kulinda amani. Sasa tusingeweza kukubali vigezo vya kuvunja amani vitumike eti kwa sababu mtu anatafuta blessing ya kuonekana kwamba ameonewa kwenye uchaguzi wakati anavunja amani. Hapana. Kwa hiyo kama kuna watu nimewakuta hayo, naomba radhi, lakini watambue kwamba kwa ukubwa wa nchi uchaguzi huu ulikuwa ni huru na wa haki. Na watu wangu ambao wameenda mikoani, tunayo huyo naibu katibu mkuu wangu amekuja huyo, yeye alikuwa Kigoma. Sina wasiwasi kama anauhasika kwamba uchaguzi ulikuwa mbaya, si kweli. Ninaye mama hapa alikuwa ni kada wa Dar es Salaam, sina uhakika. Basi baada ya kusema hayo, niendelee kuambia Watanzania na vyama vya siasa kwamba uchaguzi umekwisha. Tunawaomba wanachama na viongozi wa vyama vya siasa tujiandae na uchaguzi ujao, ili tusije tukaweka 30% na CCM 70% tukatafuta mchawi. Tuache maneno maneno kuwadanganya viongozi wetu, twende vijijini tukajenge vyama, tujiandae kwa uchaguzi mkuu unaokuja mwakani.
Jimmy Kibonde ni mwenyekiti wa taifa wa chama cha Makini. Kimsingi tunasema chama chetu kwanza kinakubali matokeo yaliyotolewa na tunaahidi ya kwamba tutawapa ushirikiano wale viongozi wote waliochaguliwa, ingawa chama chetu hakikufanya vizuri, lakini kwa kuwa tulishiriki kikamilifu, tuna budi ya kuwapongeza wale washindi waliotangazwa. Hivyo basi, kama chama, tamko la chama taifa, tunasema wanachama wa chama cha Makini nchi nzima na wale wagombea wetu wote walioshiriki katika swala zima la mchakato wa uchaguzi, tunawapa rai ya kwamba uchaguzi umemalizika. Yale maeneo yao yote, maeneo yote ambayo tulishiriki, wana kila aina ya sababu ya kutoa ushirikiano kwa viongozi waliochaguliwa.
Jina langu naitwa Ameir Hassan Ameri, ni katibu mkuu wa chama cha Makini. Ushiriki tulioufanya kama vyama umekuwa mdogo kutokana na ukata wa kifedha, na hii ndiyo iliyopelekea mitaa, vijiji na vitongoji, vyama vingi ukiacha CCM tumeshindwa kuweka wagombea katika hizo sehemu. Na hii tusifichane ndugu wananchi, hii ni kutokana na ukata wa kifedha. Kwa hivyo tunaiomba serikali kuu kupitia kwa Mama Samia Suluhu Hassan, wewe ni msikivu, tunakuomba utusaidie sisi vyama kutizama wapi utatoa ruzuku ili na sisi vyama tupate ruzuku kwa kutuwezesha kufanya siasa, kwa sababu wewe mwenyewe unasema kwamba, na tunajua hiyo ndio dira yako, unapenda demokrasi na kweli demokrasi Tanzania imekuwa. Sasa ili tushiriki demokrasi kwa vitendo, tunaomba sana utusaidie tupate ruzuku ili vyama vyetu vishiriki kikamilifu katika uchaguzi. Na kama tunavyojua uchaguzi mkuu unakuja. Sasa ili tufike maeneo ya Tanzania nzima, ruzuku ni jambo la msingi kwa vyama, na hasa sisi chama cha Makini tunakuomba sana. Muona ushiriki wetu, tumeshiriki vizuri, lakini ukweli ni kwamba tumeshindwa kuweka wagombea vijiji vyote na mitaa yote kwa sababu ya ukata wa kifedha.